Mtazamaji, seneta wa Bungoma David Wafula Wakoli amevitaka vyombo vya usalama kuwachunguza na kuwafungulia mashtaka maafisa wa afya kaunti ya Bungoma wanaojihusisha na wizi wa dawa katika vituo vya afya kaunti hiyo ya magharibi mwa Kenya. Wakoli amezungumza eneo bunge la Tongaren ambako alisema gavana Ken Lusaka amejizatiti vilivyo kuhakikisha kuna huduma bora za afya katika kaunti ya Bungoma, ila baadhi ya maafisa wa afya wanajihusisha na wizi na kuficha dawa zinazotakikana kuwasaidia wananchi ili kuuza katika maduka yao ya kibinafsi.
Hii barabara imelaunchiwa zaidi ya mara nne. Mimi kule Senate nimeenda nimeuliza Waziri Murkomen na wale walikuwa kwa TV nikasema we will not allow ministers kuwa wanaenda ng'ambo wakipiga picha na video na barabara inazinduliwa mara nne na haiwezi kumalizika. Tumewapa pesa kwa budget, we want to see work done. I will ensure that is properly done because people of Tongaren are not children of a lesser God. Juzi serikali ilisema wanataka kubinafsisha viwanda. Mimi kule Senate nikawaambia, the last thing you can ever imagine is to sell and privatize Nzoia Sugar Company. Hatuwezi uza urithi kwa sababu ya matumbo yetu, na ndio tumebadilisha sheria kule Senate. Kabla waziri afanye chochote, tutaonana mundu kumundu hapo Senate ili Wakenya wajue kwamba pia nyinyi mlizaa vijana ambao wana akili timamu, wanaheshimu wazazi na wanamheshimu Mungu.